Haleluya. Sasa ndio maana nakufundisha kwa matendo, kwa vitendo. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, Yakobo wakati amelala mahali hajui anaenda wapi, maisha ni magumu, maisha ni magumu, umaskini umetanda, anafikiria naenda wapi, sina kitu. Akajisearch, akakuta ana kichupa cha mafuta. Mwambie nako mfukoni una nini? Haleluya. Akajisearch akajikuta ana kichupa cha nini? Cha mafuta. Halafu akasema kwa sababu ya ile ndoto niliyoota yenye ishara ya baraka, haya mafuta ndio mimina hapa, hili jiwe ninalimwagia mafuta itakuwa ndio madhabahu ya Mungu mahali hapa.
Amen.
Mafuta yanaweza yakaweka ishara ya jambo fulani la kimungu. Hawataki kunielewa.
Amen.
Nasema mafuta yanatoa ishara. Sema mafuta yanatoa nini?
Mafuta.
Ishara. Mtu yote akikuombea akikupaka mafuta, ujue maombi sio ya kawaida. Ni kama vile umeandikiwa barua alafu ukapigiwa muhuri pa, haitabanduka tena. Mafuta, mtu anapokupaka mafuta mpaka mbingu inaheshimu mafuta. Haijalishi wewe unaamini nini, lakini mimi nikitaka kukuombea ni maombi sensitive sana, nachukua kikombe cha mafuta hii hapa. Ndio maana madhabahu yangu haikosi mafuta hii. Unaona, japo ni kidogo lakini mafuta yapo hapa. Si useme amina? Lakini mafuta yapo. Madhabahu haikosi mafuta. Ni kama jiko lolote ambalo lina mtu ambaye yuko haya, jikoni hakukosi nini?